Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baad. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi utaona ikiwa mtu anataka kusoma mambo ya engineering, unafahamu lazima awe deep kusoma mambo ya engineering. Ikiwa anataka kusoma mambo ya doctor, lazima awe deep asome mambo ya doctor, ili awe doctor. Unafahamu chochote unataka kusoma ili uwe qualified, lazima kile kitu ukifanyie kazi, ukifanyie. Na dini yetu vile vitu, dini yetu hii unafahamu, ikiwa unataka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kwanza usome. Unafahamu vipi utamjua Allah subhanahu wa ta'ala ambapo wewe hujasoma? Unafahamu vipi utamjua Allah subhanahu wa ta'ala huna ilmu? Ndo unarudi pale katika sura ambayo imeteremka Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo sura sana ambayo ikra bismi rabbikal ladhi halaq. Unafahamu hii sura hii inakwenda hivi, unafahamu mpaka yomu kiyama inazunguka kwa ulimwengu wote wote wote. Unafahamu sio Waislamu wote, binadamu wote walikuwepo. Sasa tazama, Qur'ani ni miujiza, miujiza ambayo kama tunavyojua maulama, magenius, maprofesa, ma scientist wanavumbua hapo chungu nzima, na kila siku zikenda elimu wanazidi kuzijua. Unafahamu? Na miaka inayokuja, unafahamu inayokwenda centuries zinakuja, watu watakuja kujua mambo mengi zaidi kuliko sasa hivi. Unafahamu? Tazama katika Qur'ani kuna sura 114 zote. Unafahamu? Sura zote ni 114. Na hii adhana inatuta sisi kutoka mara tano, unafahamu? Limo jina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake limo katika adhana. Sasa hili jina alif, Allah kuna alif na lam na ha. Hii alif imetajwa mara 47 katika adhana. Unafahamu lam imetajwa mara 45. Unafahamu na ha imetajwa mara 20. Zote ni 112. Ushafahamu? Sasa 112 na huku Qurani kuna sura 114. Tazama mambo yalikuwa ajabu hapa kwamba kuna sura zote 114, katika sura 114 zote zimemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, sura 112 tu basi ambazo zinatajwa jina la Allah zimo ndani. Sura moja 112 zinafatana pamoja na mwito adhana wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 112. Tazama hapa maajabu yalikuwepo. Sura ziko mbili tu ambazo hazijamisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafahamu ni kula a'udhu birabbin nas na kula a'udhu birabbil falaq. Maulama wamefanya kazi, wamekuja kugundua mambo haya ya ajabu yamo katika Qurani. Unafahamu Qurani si kitu kama wamekaa watu andika hapa futa hapa. Ipo vile vile, huwezi kupunguza kitu, huwezi kuongeza kitu. Subhanallah. Na utaona basi hivi mambo watu wanagundua adhana imekwenda imeconnect pamoja na aya za Qurani ndani yake. Si mambo hivi hivi, mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mipango, statistic kubwa kuliko statistic yote aliyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya mambo kila tukiyazidi kuyajua, basi tuzidi imani zetu zidi, tuwe na istikama zidi, na zaidi tuzidi kusoma dini yetu na kuishika dini yetu, kwa sababu huu ni kweli, ni proof, ni ukweli wa Qur'ani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo kaandika. Unafahamu uthibitisho, sio unafuata kitu tu hivi hivi tu kama sauti, ni kitu cha kweli kwa mfano kama hichi nakifuata kimeandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuandika mtu, unafahamu? Na kama mtu kaandika andikeni, hakuna. Qur'ani ina challenge paka hakuna mtu anaweza kuandika mfano wake. Unafahamu? Kwa hivyo hii yote ni kwa nini kukaa tukasoma, kuwafuata maulama zetu, kuwasikiliza maulama ndio katika kusoma. Usichague huyu nani, sikiliza wewe mtu, kila mtu anazungumza maulama wasikilize, ndani yake mna elimu tunapata, na kile ukipata elimu ndio tunapomjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunapokuwa karibu, kile ukipata elimu vile unakuwa karibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukiwa hushughuliki na elimu basi utakuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafahamu? Mwenyezi Mungu ajalie khairi, tuna jazba ya dini yetu, dini na kuipractice sasa na Muhammad wa sallallahu.